Kila nchi husherehekea siku ya kutotumia magari duniani kama njia ya usafiri, yani World Car Free Day, tarehe 22 ya mwezi wa 9 kila mwaka. Katika kaunti ya Kilifi, shirika la Franyo Youth Group lilisherehekea siku hii kwa kuendesha baiskeli ili kuhimiza watu kutumia baiskeli hizo kama njia mbadala ya usafiri ili kuhifadhi mazingira. Francis Nyongesa, ambaye ndio mwanzilishi wa kikundi hicho, anahimiza serikali kuweka alama katika barabara ili kupunguza ajali wanazokumbana nazo kila uchao.
Kile kitu tunaomba tungeweza tufanyiwe watu wa baiskeli, tungeweza kuwekewa alama juu ya mabaiskeli ya barabara ili tunapokuwa tukiendesha baiskeli tujue tuko katika usalama. Tuna hatari kubwa sana ambayo tunaipata barabarani kupitia kwa matatu, marori, tukutuku, zaidi pikipiki, hazijui zipite mwelekeo gani kwa sababu hawajui sheria ya barabara. Wana overtake na left, na hiyo huwa ni hatari kwetu.
Ni juma moja tu ambapo waendeshaji wa baiskeli jijini Nairobi waliweza kuandamana kulilia haki ya mwenzao Caleb Omoyo ambaye alifariki akiwa anaendesha baiskeli katika barabara moja mjini humo.
Mwenzetu Caleb amepoteza maisha kwa sababu ya hiyo barabara, na hiyo ni matatu. Inakupita na inakuja kusimama mbele ghafla. Hakuna vile unaweza kuepukana na hiyo.
Mary Nafula, ambaye ni mweka hazina wa kikundi hicho, anahimiza wanawake wengine kujiunga na uendeshaji wa baiskeli.
Nimejiunga na hii club ili niweze kufanya, kando na kufanya mazoezi na wao, tuweze kuhifadhi mazingira. Ndiyo changamoto tunaiface, wanaume wanaona ni mwanamke unaendesha kwa barabara, but we still keep strong. So nawahimiza wanawake wengine njooni, it's also part of exercise. Because personally I'm a mother of 3 kids and of late I've really enjoyed cycling.
Huu ndio msafara wa waendeshaji baiskeli katika kaunti ya Kilifi ambao lengo lao kuu tu ni kuhimiza ama kuhamasisha wananchi waweze kutumia baiskeli kama njia mojawapo ya usafiri. Nikiripotia Al Shifaa TV, jina langu ni Hanifa Abdul Karim.